Kwa majina naitwa
Hadithi tamu zaidi na raha ya ushindi walifahamu pia ni kama tunalipiza kisasi vile, tulichapwa hivi na DR Congo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0, lakini hii ni shangwe zaidi ya kuonyesha kwamba bado tuna matumaini ya kufuzu kuelekea AFCON 2025.
Samuel Daudi au Kasanda. Nimetoka hapa kuangalia mpira wa Taifa Stars na Ethiopia. Kiujumla mpira umekuwa mzuri, tumecheza mpira mzuri kipindi cha kwanza na tumefanikiwa kupata magoli mawili. Kipindi cha pili ukiutazama mchezo hatujacheza mpira sana, lakini mi naona ilikuwa ni mbinu ya mwalimu kwamba twende tukajilinde, lakini pia tufanye mashambulizi ya kushtukiza, na hilo tumeliona walijaribu kufanya wachezaji.
Asante kwa kushiriki na Ethiopia kufuzu kwa michuano ya AFCON 2025. Sasa shughuli pekee ikibakia ni kuelekea katika mchezo wa Novemba 19 dhidi ya Guinea. Vyovyote atakavyokuwa, lolote atakavyokuwa, lakini ni kufuzu kuelekea michuano ya AFCON 2025 katika hatua za makundi.
Kuna mashambulizi kama mawili yalifanyika ya kushtukiza, nadhani kama wangekuwa makini tungetoka hata na goli 4, kwa sababu Samatta alikosa goli na Kibu Denis pia alikosa goli la wazi.
Nimeshuhudia Samuel Msumi, wachambuzi wangu Yote na Jamal Mwanamboka. Zipo dakika 90 za aina gani zaidi na ushindi wa mabao 2-0 Novemba.
Kwa hiyo kiujumla mchezo umekuwa mzuri, tunamshukuru Mungu kwa pointi 3 tulizozipata.
Alama zote kipindi cha kwanza naona mechi 50-50, dakika 30 kushambulia Guinea, pasi nyingi kwenda mbele
Ni wasihi tu wachezaji wajipange kwa ajili ya mechi ijayo ili tuweze kupata ushindi wa 100% dhidi ya Guinea.
lakini maeneo yote walikuwa wanaenda vizuri.
Asante sana.
Kipindi cha